Je, yafaa kwa mwanamke kuzuru makaburi? Ili suala pia kuna ikhtilaf baina ulama, wengine wakaenda kwa kauli ya kuwa haifai kabisa kwa mwanamke kuzuru kaburi, na wengine wakaenda kuwa yafaa. Na sahihi ni kuwa yafaa kwa mwanamke kuzuru kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah, nilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi, sasa hivi nimewaruhusu, nendeni mkazuru makaburi, kweni katika kuzuru makaburi yawakumbusheni nyinyi akhira. Na akhira iwahitaji mwanamke kuikumbuka kama vile mwanamume ahitaji kukumbuka akhira. Na la ajabu, hadithi iliyopokelewa ya kuwasalimia wale maiti pale makaburini imepokewa na nani? Na Aisha radhiallahu anha, Ummul Mu'minin, ambaye ni mwanamke. Wa Aisha radhiallahu anha ndio aliyepokea hadithi ya kuwasalimia maiti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia kuangalia na kufundisha lakini wewe usiende, la, bali na katika hadithi ya yule mwanamke aliyekuwa yualia katika kaburi, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ittaqillaha wasbiri. Hakumwambia kuwa mwanamke hafai kuzuru makaburi, mbona uko kwenye makaburi hapa? Mafahamu ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta mwanamke yualia kwenye kaburi, akamwambia ittaqillaha wasbiri. Yule mwanamke akamwambia ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, niondokee wewe hujapatwa na ule msiba ulionipata mimi. Alipoambiwa yule aliyezungumza umemjua nani? Akasema sikujua nani. Akaambiwa yule ni Rasulullah, wewe umemtolea maneno mabaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mwanamke akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwomba msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingelikuwa ni haramu kwa mwanamke kuzuru makaburi, kitu cha kwanza angemwambia mwanzo wewe umefanya kosa hilo, lakini akamwambia innama sabr inda sadmati alula, akamkumbusha jambo la sabr kuwa ajiri yake umeikosa kwa sababu hukusubiri kuanzia mwanzo. Hakumtajia la min qarib wala min ba'id jambo la ziara. Kitu ambacho kimekatazwa ni kukithirisha kuzuru makaburi kwa wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la'ana Allahu zawarat alqubur, wale wanaokithirisha kuzuru makaburi ndio waliolaaniwa. Ama kuzuru mara moja moja kwa ajili ya kukumbuka akhira, fala ba'sa bidhalika. Na ili suala ukilitaka zaidi, rejelea kitabu Ahkamul Janaiz wa Bid'aha li Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, ameeleza wujuh namna nyingi sana za kuthibitisha ili suala, pamoja na kuwa kuna ikhtilaf baina ulama katika suala hili kama nilivyotaja mwanzo. Wallahu ta'ala a'lam.